Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa kanga hii ni vazi ambalo mwanamke wa Kitanzania analivaa akiwa nyumbani, ni vazi ambalo analivaa akiwa shambani analima, ni vazi ambalo analivaa anapokuwa kwenye shughuli za kijamii, kwenye misiba na kwenye shughuli za harusi. Ni vazi ambalo mama anakuwa nalo hata anapokwenda reba. Ni vazi ambalo linampokea mtoto hata anapotoka reba. Ni vazi ambalo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vazi rasmi la mwanamke wa Kitanzania. Kanga ambazo zinatengenezwa katika viwanda vyetu vya Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kiwango kikubwa havikidhi mahitaji ya wanawake wa Tanzania. Na hasa kwa kuzingatia kwamba vipimo vinavyotumika na ukilinganisha na upana na viwango vya wanawake walivyonavyo wanawake wa Tanzania, na hasa kwa kuzingatia kwamba wanawake wa Tanzania wanaishi kwa amani na utulivu, wako sawasawa katika afya zao. Kanga wanazozivaa, Mheshimiwa Naibu Spika, haziwatoshi kabisa. Lakini kuna baadhi ya viwanda hata hizi sentimita zilizozungumza Mheshimiwa Naibu Spika hawafikii. Unakuta urefu ni wa mita 100, sentimita 120. Kwa kweli ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, hata wewe mwenyewe haikutoshi hata kwa urefu peke yake. Sasa swali langu la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa vazi hili kwa kweli ni vazi la mwanamke wa Kitanzania, matokeo yake sasa wanawake wameanza kuvaa kanga zinazotoka India na China. Wanawake sasa wamehamia kwenye madera, jambo ambalo kwa kweli hawakuzoea. Ningependa kujua sasa serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inaielekeza TBS na kuelekeza Shirika la Viwango Tanzania ili kufuatilia vazi hili ili liendane na ubora halisi wa wanawake wa Kitanzania na maumbo ya wanawake wa Kitanzania, na hasa kwa kuzingatia kwamba kanga hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hata ukivaa inateleza, haifungiki sasa hivi. Kwa hiyo hata malighafi wanayotumia sio pamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili ningependa kujua sasa, kwa sababu hili vazi la kanga limekuwa sasa ni dogo na wanawake wameamua kuachana nalo kwa sababu haliwatoshi. Wameamua sasa kuhamia kwenye madera na kanga kutoka China na kanga kutoka India. Ningependa sasa kujua serikali ina mkakati gani, kwa sababu sasa na vazi la dera limekuwa likiwapendeza wakina mama na ni vazi la heshima. Ni serikali ina mkakati gani sasa wa kuhamasisha viwanda vya hapa nchini vitengeneze dera badala ya kuwanufaisha mataifa ya mbali? Asante sana Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, huyu mama alipewa upendeleo maana alikuwa anaongea kwa niaba ya wamama Tanzania nzima. Kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Makilagi, mbunge maalum na machachari kwa wakina mama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikiri kama serikali, ni kweli, kwanza nitambue viwanda tulivyo navyo hapa nchini vingi kabisa tulivirisi kutoka ukoloni, na vichache tulivijenga miaka ya 70 na vingine miaka ya 80. Viwanda ambavyo tunavitambua kama Mwatex, Murutex, Urafiki ni vya NIDA ndio vimeongezeka hivi karibuni. Kwa hiyo ni kweli kabisa viwango vyake ni vya chini. Hiyo nakubali Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ambazo serikali imechukua sasa kwa kutambua sasa mabadiliko ya maendeleo sio mabadiliko ya uchumi tu, hata makuzi ya binadamu. Kwa hiyo natambua saizi za akina mama na hata akina baba. Akina baba ninyi mko wapi? Na zenyewe zinakuwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ya kwanza ambayo serikali imechukua, viwango vilivyoweka na TBS vinavyotumika sasa kwa upande wa nguo za kanga kama nilivyosema ni urefu wa sentimita 165 na upana sentimita 116. Lakini kwa upande wa vitenge urefu wa sentimita 200 na upana wa sentimita 116. Lakini ni viwango vya mwaka 2009. Kwa hiyo sasa TBS mkakati wa kwanza kabisa inafanyia maboresho viwango hivyo. Kwa kina mama sasa mkae tayari kuvaa viwango vikubwa vya nguo. Kwa viwango vinapitiwa.
Na vitaanza kutumika mwezi Juni mwakani. Kwa hiyo akina mama, Mheshimiwa Makilagi nimpongeze sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hata wewe nadhani unaendelea kukua utavivaa mwaka 2017. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa pili ambao sasa serikali inafanya, imetenga maeneo maalum kwa ajili ya viwanda vitakavyokuwa vinazalisha sasa nguo aina mbalimbali zikiwemo vitenge vya kuvaa, lakini hata ambavyo vimeshonwa. Wametenga hekta 2100 kule Tamko kule Kibaha pamoja na hekta 431 kule Kigamboni. Kwa hiyo waheshimiwa akina mama, taratibu za kiserikali zinafanyika kuhakikishia sasa mtavaa nguo bila wasiwasi. Lakini kuhusiana sasa na madera, ni kweli kabisa Mheshimiwa na Spika, hata sisi akina baba tunashangaa. Unaona akina mama wanavaa madera kila sehemu. Kumbe ni kwa sababu hata nguo za kuwabana sasa sio fashion tena. Sasa Mheshimiwa na Spika, hatua za serikali za makusudi kabisa ambazo serikali imezichukua sasa hivi, vipo viwanda vitatu vinavyozalisha nguo za kuvaa. Kiwanda cha kwanza ni cha Tuku ambacho iko pale Mabibo, lakini viwanda vingine pamoja na Sunflake pamoja na kile kiwanda cha Mzava ambacho sasa kinaendelea karibu na maeneo ya Dar es Salaam pale. Kwa Mheshimiwa na Spika, mavazi aina ya madera serikali imekaribisha wawekezaji wa Kichina, wawekezaji wa Kihindi ili waje washonee nguo sasa aina ya madera akina mama mnayoyataka. Kwa hiyo serikali imeshachukua hatua. Asante sana Mheshimiwa.